Mimi nasema hivi kama Wanjala wa bunge la mwananchi Jacaranda.
Yes.
Mimi nataka kuadvise wapiga kura wa Dagoretti North ya kwamba uongozi mpya imefika. Na uongozi mpya saa hii tunaangalia vijana. Kijana ndo huyu hapa. Hata angalieni tu suti venye amefika peke yake. Ni kijana mwenye akienda pale parliament hata kuwa bubu. Ni kijana mwenye atapeleka malalamishi yenu katika bunge. Sasa mimi naambia wana Dagoretti North, kiongozi amefika, lawyer mwenyewe, tusimame na yeye, tutembee na lawyer. Ama namna gani kama wa Kisumu?
Asante sana. Iko sawa?
Ni tabu. Wacha niwaambie. Nilikuwa nawaambia ati Tito ndiye atachukua Dagoretti na mnapinga. Sasa hii tumeshikwa, amekuja. So unaona hii briefcase ni pesa na ni lawyer. Unaona hiyo jambo. Sasa watu wa Dagoretti Corner, huyu ndio Kamau wa Kisumu.
Dagoretti North.
Kamau ongea.
Asanteni sana. Tunasema watu wa Dagoretti na Dagoretti North.
North. Yes.
Huyo ni lawyer. Ukiona hapa hizi ni files, eh? Yaani kesi ya Jasuba within 5 minutes Jasuba atoke tu na cash bill ya pesa ngapi?
50.
50,000 pekee. Na mnajua venye hii kesi ilikuwa ngumu. So tunaambia watu wa Dagoretti North, tafadhali, ili wakati yenu tusimame na kijana yetu venye kijana yetu pia amesimama na nini? Na sisi. Asante sana.
Asante.
Nataka kuambia watu wa Dagoretti North, Titus Mahanu ndiye MP wenyu, hakuna mwingine, na mwenye anaweza kuwatetea Dagoretti North ni huyu Titus.
Mahanu. Asante sana. Asante.
So unaona.
Asanteni sana wananchi, na hii ni kongamano kubwa ya Jacaranda Bunge. Mimi naitwa Titus Mahanu ama Tito kwa mpigo vile wananijua huko Dagoretti North, na mimi ndio ninakuwa MP wa Dagoretti North kuanzia 2027, na mimi ni wakili, na tumekuja hapa leo Kahawa Law Courts kushughulikia ndugu yetu Jasuba ambaye alishikwa kwa madai ya kisiasa na tumewakilisha kotini, amewachiliwa on a cash bail ya 50,000, anashughulikiwa leo jioni, atakuwa kwa bunge akiendelea na wenzake.
Tito kwa mpigo. Anatoa huyo.
Kabisa.
Asante.